Kwa hiyo mwanetu, wewe ulikaa macho usiku wote ukisubiria Burnley amsimamishe Arsenal. Burnley kweli? Haya, akishamsimamisha Arsenal wewe unafaidika na nini? Kweli Burnley ndio ulitegemea Burnley leo aondoke na point Emirates dhidi ya Arsenal ambayo inatafuta ubingwa. Misimu mitatu mfululizo wanamaliza nafasi ya pili. Leo hii waje wasimamishwe na Burnley, na wewe ukakaa macho usiku wote huu baada ya kulala ili kesho uwahi kazini, unasubia Burnley amsimamishe Arsenal kweli? Hebu acha mambo yako bana, acha roho mbaya bana, acha wana wachukue ubingwa. Eh bwana, mechi imemalizika, Arsenal ameshinda goli 1-0 dhidi ya Burnley. Of course so ushindi mkubwa, lakini point 3 ni kitu cha muhimu sana. Yaani haijalishi wameshinda goli ngapi. Of course mechi ilikuwa ina nafasi, haikuwa na nafasi nyingi, lakini Arsenal walipata nafasi kadhaa ambazo wangeweza kupata goli la pili ambalo lingeweza kuwapa confidence kuelekea mechi kumalizika, lakini wamepush ingawa Burnley nao kipindi cha pili waliamka wakafanya baadhi ya sub ambazo zilileta matumaini kidogo, ingawa Arsenal defense yao iko vizuri sana. Yani there's no way Arsenal angeweza kuruhusu goli. So mechi imemalizika 1-0, Arsenal anashinda, anaendelea kuwa kileleni, ambapo kesho mechi ya Manchester City ikiisha kwa Iraola Mhispania huyu akapata point dhidi ya Manchester City, kwa maana hata ya sare Arsenal atakuwa bingwa wa Premier League msimu huu. Kwa hiyo atachukua ubingwa akiwa ametulia zake nyumbani. Ikitokea City ameshinda, kwa hiyo mechi inaenda, hii title race inaenda hadi siku ya mwisho ambapo Arsenal atacheza dhidi ya Crystal Palace ugenini na Manchester City atacheza dhidi ya Aston Villa. So tutashuhudia siku ya mwisho ikiwa na mechi kali ambazo watu watakuwa wanafuatilia huku na huku, kwa sababu Arsenal akishinda mechi hiyo dhidi ya Crystal Palace atakuwa bingwa. So kwa mara nyingine nasema kwamba Arsenal mpaka sasa hivi yuko asilimia 99 ya kuwa bingwa wa Premier League. So congratulations kwa washabiki wa Arsenal, mmekuwa nyuma ya timu yenu kuanzia msimu unaanza mkiamini kwamba mtachukua ubingwa, kwa sababu kwa misimu mitatu wamekuwa wakimaliza nafasi ya pili, lakini this season wamepush mpaka dakika ya mwisho, ambapo siku ya mwisho Jumapili hii wanaenda kuwa mabingwa wa Premier League. Habari njema ambazo zimesambaa katika mitandao ya kijamii katika vyanzo mbalimbali jioni hii ni kwamba Pep Guardiola mechi ya Jumapili ni mechi yake ya mwisho Manchester City. Kwa hiyo kipara anaondoka, na kipara kuondoka maana yake nini? Maana yake ni kwamba title race mwakani kwa Arsenal hii, Arsenal ataendelea kuongoza title race na ikiwezekana anaweza akachukua ubingwa back to back.